Njia pekee ya kutoa maadui ni kuhakikisha wale maadui zako unawafanya wanakuwa marafiki. Mmoja wa watu ambao alikuwa anampinga sana DiamondPlatnumz alikuwa ni Sudi. Alikuwa kipaumbele sana kumpinga DiamondPlatnumz, alikuwa anamshambulia sana. Hichi kitu kwa SoudyBrown kilianza kunitengenezea maswali, lakini kwa sababu mimi nina akili kubwa
Sasa napenda kunipanga.
hata sikupangi.
Napenda kunichota.
Mimi nina akili kubwa, yani you can't believe, mimi nimeshtukia hili swala
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
miezi 4.
HBTV, HBTV.
Mr. Pimbi, kuna maswali mengi ambayo yameendelea mitandaoni na ni kwa sababu ya SoudyBrown. Najua tumeona anaposti sana issue za Wasafi, issue za Diamond. Watu wanajiuliza SoudyBrown yule na huyu, kuna nini kinaendelea? Ama ndo tayari Diamond ameshakuwa boss?
Kwanza Sudi mmoja wa watu ambao alikuwa anampinga sana DiamondPlatnumz alikuwa ni Sudi. Alikuwa kipaumbele sana kumpinga DiamondPlatnumz, alikuwa anamshambulia sana. Alikuwa anatoa kujitahidi kila kutafuta kila aina ya kasoro kumkosoa DiamondPlatnumz. Lakini nilianza kushangaa kuona anaanza kumuita Bigi
Jina la Bigi limekuwa ni kubwa sana kwake.
kwake. Yaani sasa hivi akiandika kidogo utasikia Bigi tena, sio Diamond tena. Sasa hivi anaita Bigi.
Na do.
Kwa hiyo nikaanza kujiuliza maswali tu mimi mwenyewe kichwani kwangu. Sasa Sudi alikuwa ni mtu ambaye anamwataka sana DiamondPlatnumz.
Yeah, sure.
Hivi sasa hizi imekuwaje anaandika Bigi?
Kuna nini?
Kuna nini? Hasa ile Bigi imeendelea, Bigi imeendelea. Last time nikaona for the first time anaanza kumsifia ni video ya Wanda. Video ya nini ile ya Fine.
Yeah, fine.
Kwenye video ya Fine nikaona Bigi amefanya vizuri nini. Akatoka hapo akaja kwenye video ya Wanda akasifia si kila kitu. Mwisho wa siku akafunga akasema, kwa mfano kuna mama pale alitumika, kuna ule mzee comedy alitumika, akamshauri kwamba Diamond, next time tuna appreciate ulichokifanya, tunakubali, lakini next time hapa unaweza ukamtumia Muhogo Mchungu, na hapa unaweza ukamtumia Tanasha.
Yeah. Wabongo. Akamwaga sifa.
Akamwaga sifa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vilianza kunishtua na kuanza kufuatilia kwamba ni kwa nini kwanza sasa hivi ameanza kumuita Bigi na ni kwa nini sasa hivi SoudyBrown ameanza kumsifia DiamondPlatnumz.
Hivi jina la Bigi nimeona pia washikaji wa karibu na mimi wanapenda sana kulitumia. E bwana, Bigi ni noma, Bigi ni hatari. Bigi ni kama jina la kusifia pia au ni jina la ukubwa wa mtu?
Bigi ni ukubwa.
Mtu mkubwa, au Bigi la Kiingereza ndo ameleta kwa Kiswahili Bigi wameongezea I.
Kuna mtu mwingine hajazoea kuita mkurugenzi, hajazoea kuita boss, anaita Bigi.
Yeah.
Ama watoto wa kike sasa hivi wao hawana Bigi, hawana mkurugenzi, wao wana dadi.
Alifanya nicheke ya sababu unajaribu kujiuliza. Kwa hiyo Bigi, SoudyBrown anaweza kawa anaita boss kwa mfumo wa Bigi na tukawa tujui.
Exactly.
Ndugu yangu mbona kama
Ni bosi, ndio maana anaita Bigi. Ni mazoea, wengi wamezoea kuita tofauti tofauti, sawa. Hata ukiangalia watoto wa Clouds wengi sana wanamuita huyu nani, mkurugenzi wa Clouds, Kusaga.
Kusaga au marehemu Ruge.
Kusaga kuna jina wanamuita kama sio daddy, something like that.
Kuna msemo walikuwa wanatembea nao kwa upande wa mama wanasema shangazi, kwa upande wa baba sijaunyaka kidogo. Mimi nadhani tuendelee na Bigi. Bigi boss do.
Yeah, lakini wamama wengi wanapenda na wadada wao ni daddy. Kwa hiyo hichi kitu kwa SoudyBrown kilianza kunitengenezea maswali, lakini kwa sababu mimi nina akili kubwa
Sasa napenda kunipanga.
hata sikupangi.
Napenda kunichota.
Mimi nina akili kubwa, yani you can't believe, mimi nimeshtukia hili swala
Zamani.
miezi 4 iliyopita.
Do.
Miezi 4 iliyopita nikaa nimeshastukia kwamba tayari hapa there is something is going on.
Kuna kitu kinaendelea.
Kama sio kupokea matangazo basi He's going.
By the way, nahisi kuna matangazo yamepita pita pia kwenye akaunti ya Instagram kama sijakosea, kipindi cha Wasafi Bet kama sijakosea, lakini Mwana Has_Billion, hebu tuambie pia kwa sababu ananifanya nijaribu kumbuka baadhi ya vitu. Nahisi pia ilipostiwa akina Mwijaku na wengine pia wakapokea. So it means kuna promotion zinaendelea.
Yeah, kuna promotion zinaendelea. Unajua moja ya vitu ambavyo Simba anafanikiwa siku zote katika maisha, unapokuwa hata kama sio msanii, hata kama ni mtu wa kawaida, unatakiwa ufanye jitihada kubwa sana ya kupunguza maadui.
Yeah.
Na jitihada ya kupunguza maadui hauifanyi kwa namna vyovyote unavyoweza kufikiria, ni kwa kumshawishi adui yako
Awe rafiki.
awe rafiki yako, sio kumchukia na kuanza na wewe ukitoka kwenye media na wewe, yani vile let's say vile DiamondPlatnumz alivyokuwa anashambuliwa na kina Mwijaku na kina SoudyBrown, sio na kina naye atoke kwenye media aanze wajinga hawa. Alikuwa akihojiwa simply tu kwamba jamani, waacheni, ni vijana wanatafuta maisha.
Kwa sauti ya kipole.
Wanatafuta maisha, na kwa wao hakuna njia nyingine ya kutafuta maisha zaidi ya kumshambulia DiamondPlatnumz.
Ni moja ya njia pekee ambayo inawafanya watengeneze kipato kwa namna moja.
There you are. Kwa hiyo ukisikiliza maneno ya Diamond yanakufanya hata wewe uliyekuwa unamchukia unaanza kujishtukia. Tofauti na let's say wewe una ex wako umekwaruzana naye, sawa, lakini yani hamko vizuri, yani hamsemi vizuri kabisa, hamuelewani.
Hamuelewani vizuri.
Lakini ukifika kwa marafiki zake, ukifika kwa ndugu zake, unasifia, yani huna baya unalolisema kwake.
E bwana, yule mwanamke da, sijajua kwa nini nimegombana naye, amenifanya nimekuwa mimi.
There you are. Kwamba jamani, mimi sioni baya kwa fulani, amekuwa ni mwanamke mzuri sana siku zote, najuta kwa nini nimeachana naye. I wish nipate hata fursa ya kurudiana naye. Yule mwanamke hata kama anaongea mabaya kiasi gani juu yako, ataanza kupunguza yeye mwenyewe
Maneno yanakuwa kinga kwako.
kabisa. Kwa hiyo Diamond ni mjanja, he's very genius. Mimi I can say daima huwa anasema ni jamaa ambaye amemvaa Ruge alafu akajiupdate.
Amekuwa ni Ruge wa kisasa
Kamvaa marehemu Ruge alafu akajiupdate kaka. Yani kuna vitu ambavyo marehemu Ruge alikuwa hana, pia ameviupdate, ameviongeza kulingana na wakati.
kulingana na wakati.
Kwa hiyo kuna safari ndefu sana yule jamaa kumwangusha.
Bwana, so it means kwenye unajua umenigusa sana uliposema njia ya kupunguza maadui, nikawa najaribu kuimagine. Nimeona Mwijaku anakula sana pesa za Chibu. SoudyBrown kama sijakosea pia, kwa mfano wakati video ya Fine inatoka ambayo ulisema alimsifia, naanza kupata picha, huenda labda pia walimwambia bwana twende mjini maisha yaendelee. So it means kwamba Diamond anawaripa, yani ni big kama alivyosema boss kwa upande wao.
That's promotion. Wewe unaongea mabaya, lakini mimi namtuma Sallam SK, namtuma Babu Tale.
Kijana yule aposti bwana,
Bana, nendeni kaongeni naye, mzigo huu hapa, anaangaliwa, ana exposure kubwa, kuna watu wengi sana wanamfuatilia. Mwambie anatutangazie bidhaa zetu.
akiwa ni mtu ambaye anapataga matangazo ya Has_Billion kwa shilingi 50,000 ikaja 300,000, tupostie tu ni siku moja. Big big boss.
Ya bigi. Bigi. Kwa hiyo ukiangalia sasa unaanzaje tena kuanza bosi anakulipa afu unaanza kumshambulia? Haiwezekani. Ndio pale unaacha, sio unapunguza. Unaacha ndo uchaa unaisha, unaanza kumuita bigi.
Uchawa unaondoka.
Kwa hiyo
Angekuwa ni mrembo angesema daddy.
of course kabisa. Kwa hiyo ukiangalia Diamond anachokifanya, anajaribu kuwaondoa wale maadui. Na mimi nikwambie tu kitu kimoja, mwana Has_Billion, na wewe shabiki unayependa muziki wa Tanzania, unayependa burudani, njia pekee ya kutoa maadui ni kuhakikisha wale maadui zako unawafanya wanakuwa marafiki.
Wanatengeneza mazingira ya wao kuwa rafiki.
Na ndicho anachokifanya DiamondPlatnumz. Kwa hiyo kwake ni ngumu sana mtu kama huyu kumtoa kwenye reli, kwa sababu tayari ameshakufanya wewe uliyekuwa unamchukia sasa hizi unampenda, kuna jipya.
Anakuwa ni Bigi.
Ya Bigi.
Bwana Speedo ni Bigi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.